Habari wakati huu msikilizaji wa Radio Free Africa, kama ilivyo kawaida kila Jumamosi mida hii tunakutana kwa ajili ya Mwanga Bora. Ninaye kusabahi na kukualika naitwa Dennis Mwasalanga.
Radio Free Africa.
Mwanga Bora.
Kama president mmoja alivyoongea kwamba
Aidha, nitoe wito kwa Watanzania wote, kila mmoja wetu afanye kazi.
Napata hata kwa siku labda 20,000, kuna siku nyingine hata 30 unapata. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi nawashauri vijana wenzangu tufanye kazi, tusibweteke nini, tufanye kazi, tusitegemee nini.
Mwanga Bora.
Kazi ni kazi tu, hata kusukuma misafi tu, kwani kuna tabu gani? Ha, bambu.
We need new models for the global marketplace, models that are inclusive and sustainable. And in the same way, we need models of governance that are inclusive and accountable to ordinary people.
Mwanga Bora.
Na vile vile tunataka vijana wajiunge katika makundi, tuwape zana ambazo zinaweza zikawasaidia.
Ni kila Jumamosi hapa Radio Free Africa.
Asubuhi asubuhi mtu janawa huso chai jaona japiga mswaki, ukitoka ndo kikufaidi weki kwa chuki.
Taarifa mbalimbali zinaonyesha kwamba manufaa ya ushirika kwa nchi kama Tanzania yako dhahiri. Ushirika ni njia pekee ambayo inawaweka wananchi pamoja na kufanya kazi kwa umoja kama jamii moja kutokana na misingi iliyowekwa na waasisi wetu pamoja na maadili yake. Ushirika unajenga nidhamu ya utu, umoja, ushirikiano na upendo. Kihistoria, ushirika umetoa mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Hata wasomi wengi wa mwanzo wa nchi hii walisoma kutokana na jitihada za ushirika. Ushirika pia huwezesha kupunguza gharama za uzalishaji pale wakulima wanaponunua pembejeo kwa pamoja. Kupitia ushirika, wanaushirika wanajenga nguvu ya pamoja katika kujadili bei ya mazao yao. Ushirika pia hurahisisha upatikanaji wa takwimu, ikiwa ni pamoja na serikali kupata kodi ama ushuru sahihi, ikiwa sekta hii itapewa kipaumbele katika ngazi zote. Sasa viongozi mbalimbali ambao wamefanya kazi kwenye ushirika akiwamo Dr. Titus Kamani amekuwa akiwataka maofisa ushirika hapa nchini wawe wabunifu na waondokane na utendaji wa mazoea ili wawasaidie wananchi, kwa sababu ushirika ni silaha ya wanyonge na adui wa matajiri wanaowanyonya wakulima. Leo pamoja na mambo mengine tuko pale mkoani Mara. Mwenzangu Frankius Cleophas amezungumza na wadau kadhaa ambao watasikika hapa, wakiwemo wakulima, mamlaka za serikali pamoja na watendaji kwenye ushirika. Sasa leo tunaangazia zaidi wakulima wa zao la kahawa pale mkoani Mara na umuhimu wa wakulima hao kujiunga kwenye ushirika. Zipo taarifa ambazo zinaonyesha kwamba ushirika umesuasua kwa namna kadhaa, na ndio maana hata watu wengi hawakuona umuhimu wa kujiunga, lakini bado wataalamu wanasema upo umuhimu ili kuweza kupinga mfumo wa unyonyaji ambao huwanyonya wakulima. Umoja ni nguvu, Waswahili walishasema, na utengano ni udhaifu. Mwenzangu Frankius Cleophas pia ameshuhudia uzinduzi wa kiwanda cha kisasa cha kuchakata kahawa mbivu na kavu, na amehudhuria mkutano mkuu wa WAMACU ambao umejadili masuala kadhaa ikiwamo kuimarisha ushirika. Ushirika wa wakulima wa Mara Cooperative Union, yani WAMACU, unatajwa kuendelea kuwasaidia wakulima mkoani Mara, ambapo tayari umesimika kiwanda cha kuchakata kahawa mbivu na kavu, jambo ambalo linatajwa kuongeza thamani katika zao hilo, na baadhi ya wakulima wanaeleza jinsi wanavyonufaika.
Naitwa Ibrahim Chacha Burule, ni mjumbe kutoka Amkozi ya Mbogi. Tunashukuru kupata kiwanda kwa sababu sasa wakulima tunaenda kunufaika, kwa sababu sasa kahawa yetu tutaikoboa kwa muda mwafaka na itauzwa kwa muda mwafaka ambapo bei itakuwa ni nzuri na wakulima wataendelea kunufaika. Kinachohitajika sasa hivi ni kuhamasisha wakulima ili waweze sasa kulima kahawa uzalishaji mwingi na kahawa waweze kuanika kwa ubora ili inapoenda sokoni sasa iuzwe kwa bei nzuri, mkulima aweze kupata malipo ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo hilo ndilo swala ambalo sasa tunahitaji kwenda kuhamasisha wakulima ili waweze kulima kahawa kisasa ili waweze kunufaika, kwa sababu kiwanda tayari kipo. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunachelewa kuuza kahawa na tunauza bei imeshuka kwa sababu kiwanda kilikuwa hakipo, lakini sasa kiwanda kipo. Naamini kwamba sasa tumeenda kuondokana na Hasara, tunaenda kupata faida ambapo wakulima sasa wa kahawa wanaenda kunufaika.
Jina naitwa Chacha Mwita Chacha kutoka Mori ya Mkusi. Ni kwamba sasa hivi tumeboresha kahawa, tumeboresha uendeshaji wa kahawa halisi kuliko vile zamani kwenye miaka ya 80, 90 na 2010 na kurudi nyuma. Kwa hiyo hali tunayoendelea nayo ni nzuri, ila tatizo ni kwamba vijana wa sasa hivi hawataki kujiunga na masuala ya kahawa, sababu kahawa ina mzunguko mrefu. Vijana wanalima, ukiwapa hata shamba la kahawa wanakatakata, wanaweka mazao ya nyanya, vitunguu, kabeji. Basi unakuta katika upande wa vijana kahawa inarudi nyuma. Utakuta kwamba watu wanaoendesha zao la kahawa sasa hivi ni kuanzia miaka 45 na kuendelea mpaka 70 kama nilivyo mimi. Kwa hiyo ningeiomba serikali iboreshe vizuri, ifanye zao la kahawa liwe na tija nzuri na vijana waboreshwe, waone ni swala zuri, waingilie, kwa sababu vijana ndio wenye nguvu. Tunaomba serikali iwe karibu na sisi, serikali tusaidie, serikali itembelee wananchi kwenye mashamba, uhakikishe ione changamoto tunazozipata ili tuweze kuleta kahawa nyingi kwenye kiwanda chetu cha kahawa. Watu nilikuwa nasikia wanaenda kuchakata Moshi au Bukoba. Kwa sasa hivi ni swala zuri kwa sababu kimeletwa mpaka nyumbani kwetu na tunafarijika sana, na tunaishukuru serikali pamoja na chama kikuu cha ushirika kufanya huo mchakato kutuletea huduma nzuri zaidi hapa karibu.
Naitwa Eunice Daudi Nyamari, ni mwakilishi wa AMCOS Nyakonga na Ganyange. Kwa kweli tumefurahishwa sana kuona kiwanda hiki kwamba kimekuja katika wilaya ya Tarime, ambao tutakuwa karibu na kuleta mazao yetu kwa ajili ya kuuza. Siku za nyuma tulikuwa tunapata shida, maana hata walanguzi wanakuja wanapita pita na gorogoro zao kile kasuku wanapima kwa bei ambayo sio rafiki. Lakini kwa sasa hivi mtu akiwa na kahawa yake asikubali kuuza kwenye kasuku, akimbia moja kwa moja mpaka huku aje auze. Yaani Rebu sasa hivi tunasema kwamba zamani tulikuwa tunauzia hapo Rebu, lakini sasa hivi kiwanda kimeanza ndio tutakuwa tunauza. Kwa hiyo tunafurahi kwamba watoto wetu wataenda.
Kwa majina naitwa Samson Gesase Mahanga. Kwa hiyo kitu ambacho kingefanyika ni kama kile ambacho mkuu wa mkoa amesema kwamba sasa kama kuna fedha ambazo serikali imezitenga kwa ajili ya vijana na ajira, wasipewe hela, na wao hawazitaki hizo. Wao serikali itupe maeneo kama mpango ule wa BBT ndio tunausubiri, kwamba eneo linalimwa halafu vijana wanawekwa kwenye vikundi, wanakabidhiwa kila mtu shamba lake, na anaambiwa kwamba thamani iliyolifikisha hapo ni kiasi fulani, wanapewa mbegu, mbolea, kila kitu. Basi wao wanabaki ni kuendeleza. Yaani sasa tutarajie matokeo makubwa kutoka kwa WAMACU, kwa sababu hata mwanzoni ile kahawa iliyokuwa inauzwa Kenya, sasa baada ya kujua WAMACU kuna uhakika wa malipo, sasa wa WAMACU chini ya huyu manager Samuel Gisibuye, watu wanaenda, ukipeleka mazao ghalani, hela zipo zinakusubiri, unapewa hela na inakuja kahawa inachakatwa.
Zao la kahawa kutoka pale Mara, inaonekana kwamba kundi kubwa ambalo linafanya kilimo hiki ni kundi la wazee na vijana wanapepesuka kufanya kilimo cha kahawa.
Tunapo sasa hivi wanapoona wazee wanapopata faida, vijana wengi wameanza kuwa na muamko wa kutafuta sasa miche wapande. Changamoto iliyopo sasa ni uzalishaji wa miche, hususani maeneo niliyotoka. Vijana wengi sasa wametambua kuwa kahawa ni zao la biashara na ni zao ambalo sasa linaenda kuwafanya wanufaike na kuwa na maisha mazuri na hata kusomesha watoto wao kwenye shule nzuri.
Na vijana wetu waendelee kupanda kahawa. Hata mimi kama mwakilishi walikuwa wanakuja kila wakati wananiuliza kwamba mama, miche ya kahawa tuipate wapi? Miche kahawa ndio changamoto. Lakini leo nimehakikishiwa kwamba miche itakuwepo kwa wingi, japokuwa JKT walichukua ikawa imepungua. Mpaka kule Nyamwaga wamesema kwamba miche ipo, ila mtu anachukua gharama yake anaenda anaifuata anaenda kupeleka shambani mwake. Kwa kweli kwa sasa hivi vijana wetu nawaomba, na tayari sio kama tena niwaombe, wanaelewa hilo. Ila ujumbe nitakaowapelekea ni kwamba miche ipo Nyamwaga, nendeni mkachukue. Kwa kweli tunashukuru sana kwa hiki kiwanda kuja kwetu Tarime. Wanawake tutajitokeza kwa wingi kwa sababu hata vikundi, mimi ni mwana kikundi, nina vikundi kule kwangu. Nitawahamasisha ili wachukue miche kwa ajili ya kupanda, kwa ajili ya kuleta kahawa kwenye kiwanda chetu cha Tarime.
Vijana wanahitaji mapato ya haraka. Kuwekeza kwa muda mrefu huwa ni kitu cha kawaida, wanaogopa. Wanataka leo na kesho.
Lakini bahati nzuri sasa kahawa ya sasa tunapanda ndani ya mwaka mmoja na miezi miwili imeshazaa. Na tumeanza, lazima uanze na nucleus. Tumeweza kuweka wakulima wetu wenyewe wafundishe watoto wao na majirani zao kupanda hiyo miche ya kahawa. Na aidha wazee wenyewe tusing'ang'anie mashamba wenyewe, tuwagawie watoto wetu sehemu fulani fulani. Hiyo ndio sera ambayo WAMACU tunahamasishana na wakulima wenzetu.
Marwa Gisiboye ni meneja wa WAMACU ambaye anaeleza juu ya mikakati hususan suala la miche bora ya kahawa ili watu wengi zaidi waweze kuvutika kufanya kilimo cha kahawa, kwa sababu ukiwa na mbegu bora utafanya kilimo bora na kupata mazao bora.
Kiwanda cha kahawa ambacho tulipata mkopo kutoka Benki ya Kilimo, zimetumika bilioni 1.3 ambazo zimehusika katika usimikaji wa kiwanda hiki pamoja na gharama za miundombinu. Wakulima walikuwa wanasisitiza, wanaulizia miche kwa sababu moja, kwa sababu sasa wanahitaji kuongeza uzalishaji ili uweze kukidhi mahitaji ya kiwanda, kwa sababu mtambo huu unahitaji kula kahawa nyingi na sasa kumeisha kuwepo. Kwa hiyo wakulima wanatakiwa kuwekeza. Mipango yetu ya WAMACU ni kuhakikisha kwamba sasa tunakuwa na input kwenye eneo hilo la uzalishaji, kama ambavyo tulikuwa awali tumekopa hela na milioni 120 ya uzalishaji na imeshalipwa, imebakia kama milioni 40 na kitu. Kwa hiyo sasa tunategemea pia tuangalie utaratibu wa kutumia hela za ndani za mapato, kwa sababu chama sasa kina mapato, ili tuweze kuchip in kwenye uzalishaji wa kahawa na kuongeza wingi wa mzigo.
Na David Hechei ni mwenyekiti wa ushirika huo wa WAMACU, anasema kwamba baada ya ushirika huo kuimarika, wakulima wameongezeka sasa na kuona tija ya kufanya kilimo.
Ongelea habari ya msisitizo wa malighafi kwa ajili ya kiwanda ambacho kinazinduliwa leo. Ni kweli mtazamo huo tumekuwa nao toka mwanzo. Tulipoanza shughuli hizi za ushiriki, uongozi katika ushirika miaka mitatu iliyopita, tulikuwa na uzalishaji mdogo katika mkoa huu. Lakini kwa mbinu mbalimbali na ushawishi wa serikali, pamekuwa na ongezeko la zao hilo kwa kuwa wamepanuka mashamba, miche imeongezeka na wakulima wameongezeka. Hiyo ilikuwa ni dhamira moja ambayo ni ushawishi tumeweka kwa wakulima wenzetu. Hivyo sasa hivi tunao takribani watu 8,000 wanaolima zao hili la kahawa mkoani Mara, ikiwa ni pamoja na Rorya, Tarime, Butiama na Serengeti. Ni kweli Serengeti ndio wameanza, hawana uzalishaji mkubwa na Rorya, lakini wameisha hamasika. Miche ni kwa sababu ya uhitaji. Miche imekuwa ni changamoto, lakini tunawasiliana na kushirikiana na taasisi ya bodi ya kahawa TACRI, na sisi wenyewe tumeajiri wataalamu wa kilimo ili tuweze kuwa na vitalu vyetu ambavyo tunaweza kuvimanage nje ya hivyo vilivyopo. Nia ni kuwa na zao kwa wingi ili tupate wateja wengi, na kahawa inavyoongezeka ndio wateja wanapatikana kutoka duniani kokote kuja kuangalia, na sio wingi tu, na ubora. Kwa miaka mitatu mfululizo tumepata zawadi ya kwanza ya ubora wa kahawa natural inayolimwa mkoa huu kwa kupitia bodi ya kahawa. Kwa hiyo msisitizo ni kwamba wakulima waendelee kujitokeza.
Na wakuu wa wilaya za Rorya, Butiama na Tarime wanahimiza wakulima kujikita kwenye kilimo cha kahawa ili kuongeza malighafi. Na Juma Chikoka ni mkuu wa wilaya ya Rorya.
Wito wangu na rai yangu kwa wakulima wote wa mkoa wa Mara, lakini hususani wa wilaya ya Rorya, ni kuendelea kujiunga katika chama hiki, katika ushirika huu, kwa sababu bila ya ushirika tutapiga hatua taratibu taratibu, lakini tukiwa na ushirika, tukiungana kwa pamoja, tukiweka lengo moja, tutapiga hatua kwa kasi zaidi. Nitaendelea kusimamia kuhakikisha wakulima wa wilaya ya Rorya na wao wanakuwa sehemu kubwa ya huu muungano, ili yale malengo tuliyokusudia basi yafikiwe.
Na mkuu wa wilaya ya Butiama mkoani Mara, Mwalimu Ludovick Kahegele, anasema zao la kahawa lina soko kubwa sio tu Tanzania, hasa katika soko la kimataifa. Kwa hivyo anawachagiza wakulima waweze kujitosa kwenye zao hili.
Ninajua kahawa ni biashara ya kimataifa. Kahawa ni zao la kibiashara. Rai yangu na wito wangu, kwanza kwa wenzetu ninyi ambao mnasimama na WAMACU, kuendelea kuwafikia wananchi. Wananchi wengi watambue umuhimu wa zao la kahawa. Lakini kikubwa, dunia sasa tunahitaji watu wafanye biashara. Tunahitaji watu walime kwa ajili ya biashara, wazungushe pesa. Kukaa unasubiri pesa kwa miezi 6 7 nao ni changamoto nyingine. Kwa najua kupitia WAMACU mtatusaidia ninyi sana kuendelea kutoa elimu ili watu wengi waendelee kulima zao la kahawa na kwa ubora zaidi, kwa viwango vya kimataifa, ili siku ya siku tuweze kuuza hilo zao katika nchi mbalimbali. Niendelee kutoa rai kwa wananchi wote wakiwemo wa Butiama, kwanza watu kuendelea kujiunga na ushirika. Tunajua kwa sasa serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejiwekeza sana kwa wainua wakulima na hasa kwa kutoa ruzuku, lakini kutoa mikopo mbalimbali kwa wakulima. Kwa hiyo pale ambapo tutawajenga wananchi katika ushirika wakajiunga wengi, tunapata fursa sasa kwa wao kama serikali kuweza kutambua ushirika wenu, lakini pia kuweza kuwakopesha pesa nyingi au kutoa ruzuku katika pembejeo zetu hizo hapo. Kwa hiyo ni rai na ombi langu kwa wataalamu wote, tuendelee kuwafikia wananchi maeneo mbalimbali, kuwashawishi ili waweze kujiunga na ushirika kwa ajili ya kuboresha kimsingi maslahi mapana ya wakulima wetu. Lakini pia watumishi wetu wa wilaya Butiama na wilaya nyingine, kwamba serikali inapotoa pembejeo tuwe na uzalendo kuhakikisha kwamba pembejeo zile kweli zinawafikia wananchi, ili wananchi waweze kunufaika na serikali yao ya awamu ya sita. Lengo ni kuwezesha wananchi waweze kuzalisha sana, lakini waweze kupata mzunguko mkubwa sana. Dunia sasa tunajua tuna nguvu mbili tu, nguvu ya Mungu na nguvu ya uchumi.
Na Kanali Michael Mtenjele ni mkuu wa wilaya ya Tarime, yeye ana angalizo kwa wakulima.
Sisi kama wakulima na hasa wale wa zao la kahawa tutambue umuhimu wa kushirikiana pamoja na kufanya biashara na kilimo chetu kwa pamoja, na hasa walioko kwenye pembezoni huku mipakani, wanachukua ile mbolea ya ruzuku kwamba wanaenda kutumia wenyewe, lakini wanaenda kuiuza mahali ambapo si sahihi. Lakini pia kuna watendaji. Lakini niwashukuru na kuwapongeza pia kwamba WAMACU sasa hivi na nyinyi mmeingia kwenye usambazaji mbolea hasa hizi za ruzuku. Kwa hiyo kinachotakiwa, tunachowaomba sisi kama serikali ni kuhakikisha mnafanya hiyo biashara au usambazaji huo kwa uadilifu na umakini, ili kuhakikisha kwamba mbolea haiende kwenye mikono ambayo sio salama. Mbolea iende kwa wakulima ambao ndio walengwa, na hata hao walengwa wakulima nao tusimamie kwamba mbolea wanayoinunua basi wanaitumia kwa matumizi yao wenyewe na si kufanya biashara tena kuuza nchi. Hivyo basi kilimo chetu na hasa cha kahawa kitakuwa endelevu, na kwa sababu bahati nzuri TACRI wako wanatusaidia kuweza kupata miche iliyo bora sasa hivi. Kwa hiyo tuwasisitize vijana wetu, miaka miwili ukishapanda unaanza kuvuna. Sio ile kwamba anakaa miaka 5 ndo asubirie kuvuna tena kama ilivyokuwa zamani. Miaka miwili ukipanda tayari unaanza kuvuna. Huo ni jambo ambalo lazima tuwasisitize vijana wetu, na wale ambao bado tuna miche ile ya zamani tulikwisha toa elimu ya kuelimishana kwamba tuendelee kufezi out ile miche iliyozeeka na kupanda iliyo ya kisasa ili tuweze kuongeza tija kwenye mashamba yetu. Wewe unaenda unapunguza kidogo kidogo kulingana na muda, ili ile ambayo unaondoa baada ya miaka miwili ukishaipanda ile mipya tayari inaanza kuzaa, unaendelea kuondoa tena ile mingine ambayo imebaki, ili tuweze kuongeza tija katika uzalishaji wa zao letu la kahawa na mazao mengine.
Na Mheshimiwa Saidi Mtanda ni mkuu wa mkoa wa Mara, anasema ushirika uendelee kuunganisha wakulima ili kuongeza tija katika kilimo, ambapo pia anakazia kwamba dhumuni la serikali ni kuboresha kilimo hapa nchini ili kiweze kukimbiliwa zaidi na watu wengi, hasa vijana ambao wana nguvu, wana akili, wana afya. Na kwanza alianza kwa pongezi kwa ushirika wa wakulima wa Mara, yani Mara Cooperative Union WAMACU, ambao wamekuja na kiwanda cha kisasa.
Nawapongeza chama kikuu cha ushirika WAMACU kwa kuwaunganisha wakulima wa kahawa na kuthubutu kuanzisha kiwanda kitakachoongeza thamani ya kahawa ili kuwa na bei mzuri sokoni na kumwongezea faida mkulima. Dhumuni la serikali siku zote ni kuendeleza kilimo cha kahawa ili kuongeza tija na kutoa mchango unaostahili katika kuinua maisha ya wakulima wetu. Lakini changamoto au challenge ambayo ipo mbele yenu, bodi na wajumbe, lakini pia na management, ni kutekeleza mkakati wa kupanua kiwanda hiki awamu ya pili. Kwani nilipozunguka zunguka nimekagua mashine za kisasa. Historia imesemwa kwamba toka mwaka 2008 ushirika huu ulianza upya. Lakini leo mwenyekiti ameeleza ni muda mfupi sana, lakini tunasikia mafanikio ambayo yametolewa. Mafanikio haya ni makubwa sana. Kiwanda tumekikagua ni kizuri sana, na bado nafasi ya kutosha kufunga mitambo mingine ipo. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba management ikisimamiwa na bodi yetu ya chama hiki itaweka mipango mizuri ili tuendelee kuagiza mashine awamu kwa awamu kutokana na mahitaji yaliyopo.
RC Mtanda pia anasema kwa sasa kiwanda kipo lakini kinakoboa chini ya kiwango, na msisitizo ni wakulima mkoani Mara kuendeleza kilimo cha kahawa hususan kwa taasisi mbalimbali.
Kwa kuzingatia kiwanda sasa tunacho, na kiwanda chetu kinakoboa chini ya kiwango, hatuna kahawa ya kutosha. Kwa hiyo nafikiri mwenyekiti, tuko tayari kushirikiana kwa hilo ili kuhamasisha maeneo yale kulima kahawa na mazao mengine yanayokubalika. Lakini pia nimejulishwa mwenyekiti kuwa uzalishaji wa kahawa kimkoa mwaka 23/24 ulikuwa ni tani 1266 zenye thamani ya shilingi bilioni 3.4 ambayo imezalishwa kutoka kwenye mashamba yenye ukubwa unaokadiriwa kuwa hekta 6,000. Kiwango hiki ni kiwango kidogo sana ukilinganisha na ukubwa wa eneo linalofaa kulimwa kahawa mkoani kwetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa taasisi zile za magereza, JKT, pale masista na wengine wote ambao wana ardhi mzuri kwa ajili ya kilimo. Sasa kiwanda kimeshafunguliwa, kiwanda kinahitaji malighafi, na kiwanda hiki kama hakitapata malighafi, maana yake hakiwezi kuzalisha, hakiwezi kujiendesha kwa faida. Pale Musoma mjini wananchi wanasema tufufue kiwanda cha samaki. Sasa tunauliza tunafufuaje kiwanda cha samaki wakati malighafi ya samaki haipo ziwani? Uvuvi haramu umeshamaliza samaki wote. Mwenye kiwanda atahitaji samaki tupeleke kiwandani, lakini ziwa halina samaki. Ndiyo maana sasa tunawahamasisha mikopo ambayo inatolewa na TADB, wale wanaoishi kando kando ya ziwa watumie fursa hiyo kwenda TADB ili waanze uvuvi wa samaki wa vizimba.
RC pia anasema wakulima kuendelea kutumia mbegu ambazo sio bora imechangia uzalishaji kushuka, na hivyo kupitia ushirika wanawataka waje na mikakati ya kuongeza tija na uzalishaji.
Kwa hiyo nisema uzalishaji huu bado hautoshi, uzalishaji huu bado ni mdogo, unachangiwa na wakulima kuendelea kutumia mbegu zisizo bora. Kwa hiyo taarifa zinaonyesha kuwa hadi kufikia Disemba 23 ni hekta 5,000.8 pekee zilikuwa zimelimwa kahawa bora ya vikonyo, yani kahawa ile Arabika. WAMACU, shirikianeni na wadau wa kilimo cha kahawa ikiwemo taasisi ya utafiti wa kahawa yani TACRI, bodi ya kahawa na halmashauri zetu pia kuimarisha uzalishaji na usambazaji wa miche bora kwa kutumia kwa wakulima ili kuongeza tija na uzalishaji. Kama tukiwa na mashamba makubwa makubwa hayo tuliyoyasema, halmashauri zetu zitapata pia ushuru, kwa hiyo zitaongeza kipato. Lakini pia wataalamu wetu wa kilimo nao wamewezeshwa sana kupitia wizara ya Mheshimiwa Hussein Bashe. Wana mapikipiki na ma GPS na kila kitu, lakini bado hawaendi kwa wakulima, bado hawavitembelei vikundi vya ushirika. Kwa hiyo kupitia hadhara hii pia nitoe wito kwa maafisa Ugani, wataalamu wa kilimo na mifugo, kuondoka kwenye maofisi, kutumia vifaa ambavyo mmekabidhiwa na wizara yenu kuwafikia wakulima. Lakini pia na nyinyi wenyewe pia kuwa wakulima wa mfano au wafugaji wa mfano. Niliwahi kusema kwamba tutaweka utaratibu na huu unakuja, tutembelee pia mashamba ya mfano, mashamba darasa ya mabwana shamba wetu. Tuna maafisa mifugo lakini hana hata ng'ombe mmoja. Sasa hii ni fedheha. Kwa hiyo wito wangu hapa ni kwamba wataalamu wenu mlionao washirikiane na mabwana shamba wetu wa halmashauri yetu, lakini pia hata wale wanaoitwa wakuu wa idara za kilimo katika halmashauri. Mimi ningependa hata kuona wataalamu wakuu wa idara wakisema, mkuu wa mkoa, tunakualika kwenye shamba fulani kubwa la mfano ili uje kuona.
Na msisitizo wake RC ni halmashauri zote za mkoa wa Mara kuendeleza mikakati ya mkoa huo katika kuendeleza zao la kahawa.
Kwanza, kwa wataalamu wa kilimo kuimarisha utoaji wa huduma za ugani kwa wakulima sambamba na kuhamasisha matumizi ya miche bora. Halmashauri pia kushirikiana na WAMACU, TACRI na Bodi ya Kahawa kusimamia utekelezaji wa mpango mkakati wa mkoa wa kugawa miche kwa bei nafuu ili wakulima waweze kufikiwa. Halmashauri zinazolima kahawa ziweke kanuni inayowataka wanunuzi wa kahawa kushiriki katika kuendeleza zao la kahawa kwa kununua miche bora na kuisambaza kwa wakulima. Wasije hapa tu wananunua kahawa yetu wanaondoka. Wenyewe lazima kuwe na polisi na halmashauri ziweke kanuni kwamba wanunuzi wenu, wale wadau wenu wanunuzi hapa, wawe na utaratibu wa kuacha incentive fulani ili tuweze kutumia fedha hiyo kwa ajili ya kununua miche na kusambaza kwa vyama vya msingi. Na wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha wanathaminisha ardhi na mali zote za vyama ili kuondoa changamoto ya maeneo ya vyama yaliyovamiwa na baadhi ya taasisi na watu binafsi wenye nia ya kurudisha nyuma maendeleo ya sekta ya ushirika. Kwa sababu nimeambiwa kwenye risala yenu kwamba mnazo changamoto. Sasa yale ambayo hayako mahakamani tuleteeni, tukae na nyie, halafu tuweze kufanya management ya hiyo migogoro ili ardhi na mali za ushirika ziendelee kuwa chini ya vyama, chama chenu cha ushirika. Zamani mali za vyama vya ushirika zilikuwa zikifujwa na kutumika vibaya, wengine wanajiuzia, viongozi wanajimilikisha. Sasa ni lazima turudi kwenye mstari. Chama chenu kimeanza vizuri, mwenyekiti, ni lazima kimalize vizuri.
Na zaidi kumbuka msikilizaji, ardhi inazidi kuisha. Kwa hiyo ni muhimu sana wakulima kulima kwa tija na si kufanya kilimo cha kizamani ili kuokoa ardhi na kupata mazao bora.
Pili, tumeshafungua kiwanda, sasa tukaongeze mashamba yetu, lakini sasa tukalime kwa kufuata kanuni za kilimo bora, kwa sababu mkoa wetu hauna ardhi ya kutosha. Kwa hiyo hatuwezi kupanua mashamba yetu. Mkoa wa Mara asilimia 36 ziwa Victoria, asilimia 36 hifadhi ya Serengeti. 36 jumlisha 36 ni ngapi?
72.
Kwenye 100 ukitoa 72 unapata ngapi?
28.
Kwa hiyo ardhi ambayo tunaweza kuitumia kulima ni asilimia 28 tu ya mkoa wote, ambao ni square kilomita za mraba 30,159. Sasa katika square kilomita 30,000 toa asilimia 72, kinachobakia kuna ng'ombe 2,300,000 wamo humo humo. Halafu na wewe shamba lako la kahawa limo humo humo. Je, migogoro ya ardhi itaisha haitaisha? Ndio maana tunataka eneo lenu dogo, hekari zako 10 mwenyekiti ulizozisema uzilime zitoe tija.
Na msisitizo ni kwamba vyama vya ushirika vinabakia kuwa na nafasi ya pekee katika kuwatetea wakulima na maslahi yao. Huyu hapa tena ni Marwa Gisiboye, na hapa anajibu swali, je, ni mafanikio gani wameyapata?
Chama kimeendelea kuimarika katika ukusanyaji wa kahawa. Katika msimu wa 2021 kilikusanya tani 282 na 517. Kwa msimu 21-22 kilikusanya tani 171 na 481. Katika msimu 22-23 Tulikusanya kiasi cha tani kilo 337,821, na katika msimu huu 23/24 tumefanikiwa kukusanya kiasi cha kilo 606,236. Aidha, katika msimu huu kahawa imekusanywa kwa bei ya shilingi 2,500 kwa kilo, ambapo tumesha koboa kilo 320,364 na kupatikana kilo 151,501 za kahawa safi, ikiwa ni sawa na uwiano wa 50%. Hata hivyo, zoezi la ukoboaji linaendelea vizuri. Kwa msimu 23/24 chama kupitia soko la moja kwa moja kimeshauza kahawa yenye kilo 229,600 na 560 kwa thamani ya USD 565 na 104 na kilo 119,980 zimeuzwa kwa thamani ya shilingi milioni 117 na 682 na 200. Ushirikiano wa Benki ya Kilimo na TACRI tumeweza kugawa miche bora ya kahawa ipatayo 100,000 yenye thamani ya shilingi milioni 120, ambayo hiyo fedha ilikopo kutoka benki kwa lengo la kuongeza uzalishaji. Pia chama kimeweza kutoa huduma ya pembejeo za kilimo, mbolea na mbegu zenye thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 816 na 314. Chama pia kimeweza kununua na kusimika mashine kubwa ya kuchakata kahawa ya mbivu na kavu ya thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 303 376 na 250, ikiwa ni pamoja na gharama za miundombinu.
Na umesikiliza faida na namna ambavyo mkoa wa Mara unaweka msisitizo katika zao la kahawa. Je, una maoni, maswali ama lolote? Unaweza ukatembelea katika mitandao ya kijamii na sisi tutatoa nafasi kwenye maoni ambayo umetuandikia. Mimi ni Dennis Mwasalanga na mwenzangu ni Frankius Cleophas akiwa pale mkoani Mara.
MwangaBora.
Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya.
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
Siasa.
I believe the road of true democracy remains the better path.
Elimu.
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
Ujasiriamali na biashara.
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali vilivyokuwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
Saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni MwangaBora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Sina hela, sina pesa, sina doo, sina nyumba, sina gari, sina hoo. Kila kukikucha minawaza kesho, napiga moyo konde nitafika. Oh. Wanaokudharau leo watakusalimia kesho kwa heshima, wanaokusema sema watakusifia kesho. Unaokula nao na kucheka nao, oh, kesho ukidondoka utakuwa nao. Piga moyo konde, wakati wa Mungu, wakati sahihi. Piga moyo konde, wakati wa Baba, wakati sahihi. Sisi ni wale, sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale Tuliobarikiwa na Baba. Jana niliumwa nikadhani nitakufa, leo niko fiti, ukinicheki nadundika. Nilipoachishwa kazi walidhani nitasota, leo niko juu ile kibosi nadundika. Kama unaamini umesaidiwa na Mungu, piga kelele, kelele moja, kelele mbili. Kama unaamini umesaidiwa na Mungu, piga kelele, kelele moja, kelele mbili. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa